Young Africans kuelekea katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, mchezaji wa Young Africans si mwingine huyo ni Kibwana Ali Shomari anazungumzia juu ya mchezo huu. Of course, moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumzia ni juu ya performance ya wachezaji, performance ya of course namna ambavyo wachezaji pia wamejiandaa kuelekea katika mchezo huu adhimu. Targets mojawapo ya Young Africans ni kuweza kufanya vizuri zaidi, ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya wao kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Of course mchezo unakwenda kuwa ni mgumu, mchezo unakwenda kuwa ni very tough, very difficult, na kwa namna moja ama nyingine tunafahamu unakwenda kuwa ni mchezo wa kipekee. Na ameeleza pia juu ya namna ambavyo kikosi cha Young Africans wachezaji wamejiandaa. Wachezaji wamejiandaa kwa asilimia nyingi sana ili kuweza kuhakikisha wanapigania point tatu muhimu. Wanapigania point tatu muhimu katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. So far tunatambua vyema juu ya uwezo waliokuwa nao wachezaji wa Young Africans. Tunatambua vyema juu ya uwezo waliokuwa nao wachezaji wa Young Africans, na hichi ndicho ambacho kimekuwa kikitokea na kimekuwa kikifanyika mara nyingi zaidi, wachezaji kuwa vizuri kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu juu ya uwezo wa wachezaji wa Young Africans, tunafahamu juu ya namna ambavyo kikosi kipo vizuri, na tukizungumzia juu ya uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, tukizungumzia juu ya of course ukweli wa mambo jinsi yalivyo ni kwamba Young Africans inahitaji matokeo mazuri katika mchezo huu, inahitaji important results, inahitaji vitu ambavyo viko serious, vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vina make sense. Na huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, si mwingine Hamid Miloud, na ni moja kati ya makocha ambao ni hatari kwelikweli, moja kati ya makocha ambao wana uwezo mkubwa wa kufundisha soka, moja ya makocha ambao amethibitisha ubora wake ndani ya ligi ya Algeria akiwa na klabu ya CR Belouizdad, USM Alger na klabu zingine.